Na uchumi.
Pamoja na Alpha Wawa katika habari za uchumi na biashara kwa usiku wa leo, nimesheheni mambo kemkem. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu ni kujuzi yaliyojiri kwa upande wa uchumi na biashara, ambapo moja kwa moja tunaanzia jijini Dar es Salaam na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema tafiti nyingi zinazofanywa kuhusu umaskini kwa nchi zinazoendelea haziakisi mazingira halisi ya umaskini kwa sababu zinafanywa kwa kutumia vigezo vya kigeni. Akifungua mkutano wa kimataifa wa matumizi ya takwimu kwa mipango ya maendeleo jijini Dar es Salaam, Dr. Mpango amesema kitendo cha kiwango cha umaskini katika nchi za Afrika kupimwa kwa kutumia dola ya Marekani ni moja ya kasoro inayotakiwa kurekebishwa na watafiti.
Wazi kabisa kwamba tafsiri ya umaskini na namna ya kuupima umaskini hasa katika nchi zinazoendelea imeendelea kuwa ni changamoto, na hasa kwa mawaziri kama mimi ambao wana dhamana ya kusimamia sera za uchumi katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Kwanza, hivi vigezo ambavyo tunavitumia havieleweki kwa wananchi wetu. Tunapozungumzia head count, wananchi wetu wengi hawaelewi. Hata tunaposema hiyo dola 1 na senti 90, hiyo dola yenyewe wananchi wetu wengine hawajaishika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu amesema nchi za Afrika zinaonekana maskini zaidi duniani kutokana na kukabiliwa na kilimo duni pamoja na ukosefu wa ajira.
Matokeo haya katika bara la Afrika kwa kutumia National Panel Survey na kwa kutumia tafiti nyingine za hali ya umaskini hususan kusini mwa jangwa la Afrika, sababu kuu inayoonekana kwamba nusu ya umaskini ulioko duniani uko katika nchi hizi ni pamoja na kuwa na kilimo hiki duni, elimu ndogo na ajira ambazo zimekuwa ni za matatizo lakini kwa dunia nzima.
Tuelekee bunge.